Hali halisi ndo kama hii unavyoiona. Hebu jaribu kujikaza afande, sawa? Sikiliza afande. Hebu subiri. Jaribu kumchukua umrudishe nyumbani. Mimi jaribu kupiga simu. Mkuu. Sasa mkuu, taarifa zilizokuwepo hapa sasa hivi, mtoto wa Afande Latifa ameuawa. Mkuu. Maeneo ya Mnalani huko bondeni. Sasa tunachokitaji sasa haraka iwezekanavyo lije gari. Mkuu. Haya, asante sana.
Pizzo, Mr. Pizzo. Mr. Pizzo yupo, namhitaji busoni mara moja.
Tulia.
Namhitaji sasa hivi.
Tulia. Boss, Sky kaja, Musa ingie. Sky.
Bwana, sina muda wa kupoteza ndugu yangu. Nilichokifuata hapa, nahitaji unibie huo mzigo mara moja. Niwahi airport.
Sawa, usijali, mzigo upo. Lakini jinsi ulivyoingia au hivi siku zote. Kwa siku zote ukiingia unakuwa mtu mwenye amani na furaha, lakini nashangaa leo umekuwa katika sehemu uko tofauti sana.
Nimetoka kufukuzwa na polisi sasa hivi nikitokea maeneo nyumbani kwangu. Alafu mbaya zaidi mke wangu ni askari. Alafu issue nzima anaifahamu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako haraka zaidi unigee mzigo wangu kisha niondoke niwahi airport.
Sawa, haina shida. Kamchukue mzigo. Ila kitu kimoja nataka nikusaidie kupeleka hapa hadi airport. Sio yangu. Na hili swala la maskani niachie mimi. Usikie.
Sawa bwana, nitafurahi ndugu yangu. Maana tumekaa tuna amani kabisa.
Mzigo huu hapa.
Mali ndio yenyewe. Lakini huo mzigo ikiwemo na figo mwanangu.
Ya, kwa sababu figo ya mwanao ndio imetimiza idadi katika ile idadi tuliyokubaliana mimi na wewe. Vipi nitoe niweze kuweka pembeni?
Okay. No. Weke tuendelee.
Sawa, haina shida. Ninaomba tuelekee eneo la tukio.
Hapo ulipo. Kwa chini ya ulinzi. Hapo ulipo. Zima gari kwa chini ya ulinzi.
Naomba unisamehe. Unisamehe tafadhali. Nisamehe dada yangu, naomba unisamehe. Sirudi. Niache, usiniue, nakuomba usiniue. Nakuomba usiniue. Kaka, naomba unisamehe kaka yangu. Mbona hakutaka niposa mimi? Niombe msamaha kwa mama. Mwambie mama yangu nisamehe.
Hapana dada. Salama. Salama. Salama.
Wewe unakwamisha mambo yangu eh? Mambo yangu yanaenda tofauti kwa ajili yako wewe. Unalijua? Kwa nini umeamua kutoa siri? Kwa nini umetoa siri wewe? Eh? Unajua maskini wananitafuta mimi kila kona. Na watu wangu wengi washakufa. Sababu ni wewe. Kwa nini umetoa siri yangu? Nyanyuka. Leo ndio siku yako ya kufa. Nyanyuka. Unajua ndio sababu eh? Unajua maskini wananitafuta.
Wewe ndio umetoa siri zangu mpaka maskari wanitafuta. Sasa leo siwezi kuacha mzima kenge wewe. Unasababisha mpaka mamangu anaenda ovyo wewe mjinga. Eh? Wewe ni kijana mdogo sana unajua. Unasababisha mpaka mama yangu anaenda tofauti.
Yuko wapi Sholo Mwamba? Manifongo kwenye game mlitamba. Leo meyumbe papo bado moja namba. Bongo Flava hao wanatamba. Nyemebaki tu kuvaa ametumba. Yangoa wachumba amepotea.